Miongoni mwao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitikia kwanza dua yako, amina ya rabbal alamin. Pili, amani pia iwe juu yako. Sheikh Farid, wallahi ulipokuwa tulipokuwa tunaandaa mada hii ya wenye huruma hurumiwa, ukachagua huruma kwa wasio kwa Waislamu. Mimi nishangaza ukasema Sheikh Farid au Abdullah Farid anatuambia nini? Sijui unakusudia nini Sheikh Abdullah unaposema huruma kwa wasio kwa Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd.
Amin.
Sheikh Rashid, ninapozungumzia huruma juu ya wasiokuwa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuhurumiana baina yetu sisi wote waja wake.
Naam. Naam. Bila shaka.
Hakuleta mahsus kama muhurumie huyu simhurumie huyu.
Subhanallah ta'ala.
Na akasema kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam. Allahumma salli wa sallim. Naam.
Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta mjumbe wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma kwa watu wote, manake rehma kwa viumbe wote walioumbwa ndani ya ulimwengu huu.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo hapa tumhurumie, ni wajibu wetu tumhurumie aliyekuwa mkubwa, mdogo, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, kila kinachotuzunguka ambacho kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu wetu sisi kukihurumia.
Allahu akbar. Allahu akbar. Hapa inaonyesha huruma kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe vyake wote.
Naam.
Pili, huruma ambayo ameimimina kwa Waislamu ili waieneze kwa viumbe hivyo ikiwa ni mti, mtu au kilichokuwa jamad au kilichokuwa ni kile ambacho kina roho na kina ishi katika dunia hii. Sijui labda hili jambo linakupelekea Sheikh Abdullah Farid kwamba ni da'wa tosha kabisa kwa wasio kwa Waislamu.
Naam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema irham man fil ard yarhamkum man fis sama, warehemuni, wahurumieni waliopo katika ardhi, atakurehemuni aliyekuwa mbinguni.
Allahu akbar. Naam. Naam. Naam.
Hapa tunaona kuwa jitihada mbalimbali zimechukuliwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa akiwahurumia, akiuhurumia umma wake mpaka katika lahadhati za mwisho yuko katika sakarati al-maut, anasema ummati ummati, na wala hakuleta mahsus kama watu fulani watu fulani, bali alisema umma wangu mzima, umma wangu mzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio. Allahu akbar. Naam. Na hapa nakuja swali muhimu sana, labda Waislamu wengi leo wanafikiria tunapozungumzia ummati Muhammad wanakusudia ni Waislamu na wasio kwa Waislamu hawaingii katika umma wake. Sijui labda ufahamu huu utaweza kuweka vipi sawa Sheikh?
La, hapa wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Ummati Muhammad.
Kama tunaona kwamba iko organization inaitwa Islamic Information Center, wamechukua jitihada kubwa kwa wageni ambao wanaotembelea Jamii Sultan Qaboos, Jamii Al-Akbar, msikiti mkubwa hapa Oman, Muscat.
Ndio. Mashaallah. Naam. Naam.
Wageni wengi wanaotembelea msikiti ule basi hufika katika hii organization Islamic Information Center, na Islamic Information Center wanawafanyia da'wa, wanawalingania kwa upole, wanawaonesha nini Uislamu. Hii ni huruma tosha, kwa sababu sisi sote tunazitegemea rehma za Allah, na rehma za Allah ni jannatuhul firdaus.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo sisi kwa nini tusiwahurumie wao na wao pia tuende tukaenjoy nao jannatul firdaus hadi peponi.
Allahu akbar. Mkono kwa mkono. Sheikh Abdullah Farid, bila shaka huruma vile vile peke yake, mtu apokuwa na huruma ni mtu yupo karibu sana na watu. Na unapomhurumia mwenzako bila shaka yule mtu anahisi mahaba, mapenzi makubwa ambayo unayomfanyia. Nafikiri hakuna huruma kama kumtakia mtu apate ridha ya Allah, hatimaye ajikute yupo katika starehe za milele kule peponi. Sasa sijui dawa mnayofanya katika au kwa wale ambao sio Waislamu, huruma inaonekana katika upande gani Sheikh Abdullah Farid?
Hapa huruma yani kutoka kwetu sisi kwa wao ni kuwahurumia kwamba wao wapo katika hali ambayo sio nzuri, yani mwisho wake utakuwa sio mzuri, kwa sababu sisi sote ambao hapa nazungumzia Waislamu waumini, kwamba sote tunatarajia rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tunatarajia mwisho wetu uwe mwema na tupate rehma za Allah.
Naam. Allahu akbar. Ndio. Naam. Aha.
Kwa nini sisi tusiwatakie wao rehma za Allah?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano gani katika sehemu hii Sheikh Abdullah?
Sheikh Rashid, huruma ya ubinadamu ni ambayo ni aulawiyat, ni kitu ambacho cha mwanzo zaidi.
Naam. Ndio.
Yani mtu kabla hata yani hujatambua nini anafata katika maisha yake, dini gani labda vipi, lakini utakapomwona kuwa na huruma basi utajua kwamba huyu ni binadamu. Na watu wengi wanapofanyiwa kitu cha huruma watasema oh, mashaallah, huyu mtu ana ubinadamu
Allahu akbar. Naam. Na hii ni kweli kabisa, manake huruma unaipata kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Kumbe kinachokusanya kwamba baba yao ni moja, mama yao ni moja, asili yao ni moja.
kabisa. Naam.
Naam.
Na hapa tunamwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawahurumia hata wasiokuwa Waislamu, pale ambapo lilipita janaza la Yahudi mbele ya macho yake na akaanza kububujikwa na machozi kiasi kwamba masahaba alkiram walishangazwa na hili tukio, wakamuuliza, ya Rasulullah, huyu ni Yahudi tu.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Subhanallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni nafsi ambayo imo ndani ya umma wangu na imeshaniponyoka sasa hivi inaelekea katika jahannam.
Ndio mtazamaji, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad Muhammad barik wasallam.
Naam.
Na mfano wa pili tunamwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsaidia mama ambaye si Muislamu mzigo wake mpaka nyumbani kwake, na kufika yule mama alifurahishwa sana na kile kitendo na kumwambia, sijui ni kushukuru vipi kijana wangu, lakini nitakunasih kuwa huko ulikotoka kuna kijana anaitwa Muhammad.
Ndio. Ndio. Naam.
Huyu kijana naam, analingania watu katika dini mpya.
Anakusudia Makka. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nakunasih na nakusihi huyu kijana usimfuate.
Subhanallah.
Basi pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi ndiye Muhammad bin Abdullah. Mama pale pale akaslimu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hapa hata hakulingania, hakusema kama njoo katika Uislamu, fanya hivi, basi bali ilikuwa ni tabia yake njema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sijui ni message gani, barua gani ya haraka katika hilo ulilolisema unalifikia au unawapelekea moja kwa moja duati wa leo?
Hapa ndugu mtazamaji, yani Sheikh Rashid, ni iko haja kubwa sana katika watu ambao wanafanya da'wa ila Allah, hasatan yani kwa mfano kama mimi, wewe na wengine wote ambao wanaendeleza gurudumu hili la da'wa kuwalingania watu katika mambo mema katika Uislamu.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam. Naam.
Yani iko haja kubwa sana ya kuzingatia kwamba sisi tunatakiwa tuwe mfano zaidi kwa tabia kabla hata maneno.
Allahu akbar.
Naam.
Na kisa hiki kimeonyesha wazi dhahir shairi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuita huyu bibi katika Uislamu kwa kwambia kuna Uislamu kuna kadha, kumtangazia, bali tabia tu ndiyo ziliacha, au tabia zilimsilimisha moja kwa moja yule bibi akawa ni Muislamu kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado ubinadamu.